اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
ደረጃ ላይ ይወድቃል ማለት ነው። ክራም ኢልካ ዝስገድ ዘሎ ይመስሎ። ላ ከምኡ ዝገበርዎ ነቢና ሙሓመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የለን።
جئناك ملبينا، جئناك
ላኪን እቲ ዝበለፀ።
Umetoka nyumbani kuelekea hija ili
محبينا، تملأنا الأشواق
Linafika pengine lile jambo unalipenda mno wewe, au sivyo? Dhambi wapenda mno kwa uwezo wake Allah, kwa vile wamuomba wewe saa zote na watenda jema, Mwenyezi Mungu.
أمالا وحنينا، أكرمنا بعطاك والنعمة لك والملك لا شريك لك. أكرمنا بعطاك غفرانك.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu mfuatiliaji wa darsa hii ya Hajj ambayo tunazungumzia kwamba hija ni durus wa ibar, hija na darasa nyingi, mafunzo mengi na ina mazingatio mengi vile vile. Ikiwa tunaangalia katika manufaa ambayo yanapatikana katika hija, tumeona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia laisa alaikum junah, hakuna ubaya, an tabtaghu fadlan min rabbikum, kutafuta nini fadla kutoka kwa Mola wenu. Annahu laisa ala alhaji ithmu, hakuna kwa yule ambaye ni hujaj madhambi, idha ibtagha ribhan bitijara, pale anapotafuta faida ima kwa biashara katika zile siku za hija, ikiwa hilo halimshughulishi yeye na ile ibada, hakuna ubaya kufanya hivyo. Vile vile katika manufaa tumesema ya kidunia ni yale ambayo ma yusibunahu min albadan, ni yale wanayoyapata ima kutokana na viwiliwili vyao, kama vile kuchinja adhabaih, wakachinja wakapata manufaa viwiliwili vyao, wakapata nyama, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj, lakum fiha manafi', inna nyinyi manfaa ila ajalin musamma, mpaka muda wenu maalum uliopangwa. Thumma mahilluha ila albayt alatiq, kisha kuhalalika kwake ni katika ile nyumba kongwe. Kwa maana anna ma yahsuluhu alhaj min manafi' dunyawiyya, yale yanayopata yule hujaji katika manufaa ya kidunia, fi hajihi, katika hija yake, la tuqarun bihadhihi almanafi dunyawiyya, hayawezi hata siku moja kulinganishwa na manufaa haya ya kidunia. Hivi fil haji min alujuri alazima, kwani katika hija kuna malipo yaliyokuwa makubwa mno na kuna thawabu zilizokuwa nyingi mno na kuna msamaha vile vile wa kusamehewa dhambi zetu. Pia kuna takfiru sayiati katika ibada ya hija, kuna kule kusamehewa yale madhambi madogo madogo. Dhalika mimma la yuhsa min alfawaid dunyawiyya alazima, katika yale ambayo hayawezi kudhibitika wala kuhesabika katika faida za kidunia zilizokuwa kubwa, allati yanaluha alhaj, faida ambazo anazipata hujaji in kana muttaqiyan lillah fi hajjihi, ikiwa kweli ni mwenye kumcha Allah katika hija yake kwa kule kutekeleza yale maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na makatazo yake. Na kheri nyingine kubwa na faida kubwa ni kule kutoka ile haji katika hija yake kama siku alizaliwa, kama tulivyosema kwamba hana madhambi wala hana makosa. Hii vile vile ni faida ambapo Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Baqara aya 203 anatuambia faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, yani yule ambaye atafanya haraka katika nidhamu ya ibada ya hija ni mtu kukaa Mina na kulala siku tatu. Wewe ukaona kwamba hapana, pengine mimi nina shughuli zangu, ni mfanyakazi wa serikali, natakiwa nirudi kazini, basi ukikaa siku mbili ukiondoka hakuna matatizo wala halihesabiwi matatizo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, yule ambaye Atafanya haraka kwa siku mbili zile akaondoka, hana madhambi. Wa man taakhara fala ithma alayhi, na yule atakayebaki na akachelewa pia akamaliza siku tatu zile, hana madhambi. Liman ittaqa, kwa yule ambaye ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amechagua Ibn Jarir katika tafsiri yake wa kuifasiri aya hii baada ya kutaja kauli za wanachuoni katika maana yake kwamba nini makusudio ya neno faman taajjala fi yawmain, akasema min ayami Mina thalatha, katika zile siku tatu za Mina, fanfiru fil yawmi thani, ondokeni katika siku ya pili, fala ithma alayhi, wala hakuna madhambi, lihafdhi llahi dhunuba, kwa sababu Allah humsamehe mtu dhambi zake, in kana kad ittaqa Allah fi hajji, ikiwa amemcha Allah katika hija yake. Ajiepushe na yale ambayo aliyoamrisha Allah kujiepusha, na atende yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha kuyatenda. Kinyume chake, taa ya Allah subhanahu wa ta'ala hupatikana kwa kutekeleza yale ambayo yaliyokalifishwa mwanadamu hasa mu'min na sheria katika mipaka yake aliyopangiwa, hakikisha anaenda nayo. Waman taakhara ila thalith, yule atakayebaki mpaka siku ya tatu, fala ithma alayhi, hana madhambi, litakfiri llahi ma salaf min athamihi, kwa sababu Allah tayari ameshamsamehe yale yaliyotangulia katika madhambi yake, wa ajramihi, na makosa yake. Wa in kana taqallah fi hajjihi, ikiwa amemcha Allah sana katika hija yake kwa kule kutekeleza kwa mipaka yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kumlipa kama vile ambavyo inavyotakiwa. Kisha rahimahullah akadhihirisha tadhahara al-akhbar an rasulillah, amedhihirisha habari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema man hajja hadha albayt, mwenye kuhiji nyumba hii, walam yarfuth, wala asifanye rafath, walam yafsuk, wala asifanye ufasik, min dhunubihi, kutokana na madhambi yake, basi atarudi kayaumin waladatuhu ummuh, kama siku alivyozaliwa na mama yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia alhajju almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, hija iliyotakasika haina malipo isipokuwa ni pepo. Na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema balighu anni tabi'u, aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam tabi'u baina alhajji wal umra, fatisheni kati ya hija na umra, fa innahuma yanfiyani alfaqri, kwani hija na umra inaondoa ufakiri, wadhunubi, na inaondosha madhambi, kama yanfiru alkir khabath alhadid, kama vile lile dudu la kupulizia ambalo linapuliza kuchoma vyuma linavyoondoa ule uchafu wa chuma. Na katika nusus zinajulisha juu ya kwamba mwenye kuhiji na akaihiji lihija bihududihi, kwa kutumia mipaka yake, ala ma amara Allah, juu ya yale aliyoamrisha Allah, fa huwa kharijun min dhunubihi, huyo atakuwa ametoka katika madhambi yake, kama qala Allah jalla wa ala fala ithma alayhi, aliposema kuwa hana madhambi, kisha akamalizia limani, kwa nani au kwa nani, akasema liman ittaqa, ni kwa yule mwenye kumcha. Kwa hiyo mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na akajikataza na yale ambayo ni maovu, atarudi kama vile siku alivyozaliwa na mama yake. Na tuna haki kujiepusha zaidi na yale mambo ambayo yatatufikisha sisi katika kukosa faida za hija hii. Na hakuna shaka anna hadhihi fadila adhima, kwamba haji ni fadhila kubwa, wa manfaatun jalila, na ni manufaa makubwa, tusari'u fi nailiha, hufanyiwa haraka katika kuweza kuyapata manufaa hayo, an-nufusu mu'mina, Kwa zile nafsi ambazo kweli ni nafsi za waumini, wanatakiwa yani wafuatilie hayo, wahakikishe kwamba wanapata faida katika masala mazima yanayohusiana na ibada yao ya hija. Vile vile tunaona ya kwamba katika yale madhambi ambayo yatakayopata mtu, basi ni sababu pia lau atafanya khairi iwe ni sababu ya kujitoharisha na kuingia katika khairi anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Bali pia Allah subhanahu wa ta'ala katika ukubwa wa utukufu wake na uzuri wa mambo yake kwa waja wake, anajisifu, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yubahi malaika, malaika wanajisifu, wanajigamba bihujaji baitihi alharam, kwa wale mahujaji waliokwenda hiji katika nyumba yake iliyokuwa tukufu. Wanajigamba. Wanajigamba vipi? Tutaona indama yaqifuna jami'uhum ala sa'idin Arafa, ni pale wanaposimama wote kwa pamoja katika vile viwanja vya Arafa. Pale inaonyesha kama wanadamu wao maanake wanajigamba. Wayaqul, na wanasema malaika, undhuru ila, Allah anasema kuambia malaika, undhuru ila ibadi, hebu angalia waja wangu wale, atauni, wamenijilia mimi, sha'athan khabaran, wamenijia ikiwa wamejaa, wako timtim na yule yao, wamejaa vumbi, alafu wananijia mimi hapa, kwa sababu undhuru ibadi atuni sha'athan khabaran dahin, wamekuja ni watu wamejaa vumbi kabisa, yani hawatamaniki. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa wao wamekuja na jambo kubwa, walikuja kulishuhudia na kulishughulikia ni ibada hii ya hija. Kwa hiyo wanadhahina min kulli fajjin amik, wamekuja kutoka sehemu tofauti mbalimbali. Asema ushidukum anni kad ghafartu lahum, na washuhudizia nyie malaika kwamba hawa watu ambao walisimama kwenye viwanja vya Arafa nimewasamehe. Hayo ni manufaa katika manufaa ya kiakhira ambayo yanapatikana katika ibada ya hija. Wa qulu ma tasma'un, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
ሕራም ኢልካ ዝስገድ ዘሎ ይመስሎ። ላ ከምኡ ዝገበርዎ ነቢና ሙሓመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የለን።
جئناك ملبينا، جئناك
ላኪን እቲ ዝበለፀ።
Umetoka nyumbani kuelekea hija.
محبينا، تملأنا الأشواق
Linakuja pengine lile jambo unalipenda mno wewe, au sivyo? Dhambi walipenda mno kwa uwezo wake Allah, kwa vile wamuomba wewe saa zote na watenda jema, Mwenyezi Mungu.
أمالا وحنينا، أكرمنا بعطاك والنعمة لك والملك لا شريك لك. أكرمنا بعطاك،